Yes, come in. Come in. Yeah.
Hi mwalimu.
Yes, you can have a seat. Kaa chini, kaa chini.
Thank you.
Yes, you're looking good, eh?
Asante.
Na today mlikuwa mnafanya inspection, si ndio?
Eh,
Oh, mmemaliza inspection.
tumemaliza.
Na nilikwambia ile dormitory inaitwaje hii yenye iko pale chini. They're not working very well.
Chui.
Chui hawafanyi kazi.
Mm.
Wako na jina kubwa na they're not doing anything. And I'm not blaming you, I'm blaming them because you know it's their responsibility to work. Eh?
Yeah.
Naona uko sawa.
Eh,
You know, I sent for you because I wanted to discuss one or two things and mambo ya vijana.
okay.
Na nimeona vijana pale kwa class wanakuangalia sana. You know you're a form 4. Na me I want to guide you as your father. Eh?
Mhm.
You know I'm a father figure. Na nilikuwa nataka nikuongeleshe uelewe, ujue kwamba wale vijana they are not good for your health.
Mm. Mhm.
Eh? Unanipata?
Eh.
Yeah. Na nilikuwa nataka uwachane nao.
Mhm.
No boys can lie to you, by the way.
Yeah.
Vijana wanaweza kudanganya.
Mhm.
And mi nataka I want you to pass. I want you to pass.
Lakini teacher, si mi hupita tu mtihani.
No, hiyo uko comfort zone. Nataka utoke comfort zone. Kama sasa sorry. Sasa hivi unapata B plus.
Mm.
Nataka uingie, you are A material. Na kama kuna shida ukitoka class, games time, kuja na kuonyesha. I'm always in the office. I'm here for you guys. Especially for you. Hmm?
Saa, asante mwalimu, nitakuwa najaribu kuja.
Na unaenda si mnafunga lini? Mnafunga lini?
In 2 weeks time.
In 2 weeks. Wow.
Mm.
So I want you in 2 weeks unaweza pitia hata naishi hapa nyuma. Hapo kwa shule.
Ai mwalimu.
Pitia ukunywe chai kama umeenda kwako.
Ai, nikuje kwa mwalimu ya hakuna mahali tunafaa. Hata students and teachers in fact they are not supposed to be nini.
So you means you don't trust your teacher? Me what I want ni upitie kwa mwalimu ukunywe chai kama umeenda kwenyu. Eh?
Ai, lakini teacher mi hapana, sitakuja.
Wewe jiulize mbona nimekuchagua, sijachagua mtu mwingine.
Hebu niambie.
Class yenyu iko na watu 60.
Mm.
Why you? Because I know you have a bright future.
Mhm.
Na nataka kuja kunywa chai tu kama umeenda. Yeah? Is that a hard thing to ask for a teacher? Father figure.
Ai teacher lakini.
Lakini nini?
Ai hapana. Unajua kutaleta tu maneno nyingi shule na mimi sitaki.
Hebu niangalie, you know your eyes make me uko na macho mzuri.
Ah, mwalimu wewe.
Ile tunasoma kwa setbook.
Mhm.
Eh?
Eh, asante.
Lakini mambo ya vijana wachana na hao vijana wanakudanganya, hao vijana wadogo, they have nothing.
Ah, mwalimu, I don't have anything. In fact, I'm just concentrating on my studies, nothing more.
Vijana wadogo hata hawana hata boxer. Wako na boxer moja na hiyo ndo wanaoperatia the whole week. Hawaogi. Usi roll na vijana wajui hata kuoga.
Mm.
You roll with people who know what is right for you. Hmm?
Okay.
That's why I'm telling you, anytime you have an issue, kuja. Mzazi kama juzi mzazi wako ameweka 5000 nikakupatia yote tax free.
Mm.
Unajua wengine nawapiga tax, yako nimekupia tax free.
Eh. Asante.
So anytime, so in short, this meeting was a reassurance meeting.
Ninashukuru. Mhm.
Anytime in anything you need, call me. Oh, no, sorry, call me, come to my office. Knock anytime.
Mhm.
Na unaingia na tunaongea, hey, anything, eh? Eh? You can go to class, ndo wasishuku sana. Unajua anaweza dhani una hey, na nikuulize.
Mm.
Niambie ni juzi ni nani alikuwa na anataka kuwasha moto pale.
Ai mwalimu, mi sijui. Unajua vizuri sana mimi and students, I just don't deal with students hivyo sana. Mi hupenda
That's why you should be dealing with teachers. Direct.
teachers, oh, now I come to you.
Yes, direct. Wewe kama kuna information kuja. Niambie. Unakuja unaniambia na unaenda. And mengine unaniachia. Sawa?
Sawa, nitajaribu.
So wewe enda class ndio wasishukushuku nini.
Alafu hiyo story ya kukuja huko kunywa chai, si naweza kuja tu basi na rafiki yangu na Emma.
Huh? Immaculate, I hate Immaculate. She's very rude. Why you come with Immaculate? Mimi nimekuita. Ningetaka kuita Immaculate ningemwambia kuja. But nimekuchagua wewe. Why? Why you complicating things?
Ai mwalimu huko.
Wewe enda ufikirie maneno utakuja kuniambia bana. Ah.
Sawa.
Fikiria maneno. You're closing next week, right?
Yes.
Fikiria maneno utakuja uniambie.
Sawa.
Hiyo si kitu ngumu.
Sawa, kwa heri.
Sawa sawa. Goodbye.
Bye.